Imani na Shadida. Shadida kweli. Kweli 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 Shadida. Kweli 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 Shadida.
Na mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni kata Mtonya iliyopo tarafa ya Mikindani, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, ambapo leo hii diwani wa kata hii ya Mtonya lakini pia ndiye mstahiki meya wa manispaa Mtwara Mikindani amewasilisha utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka mmoja. Moja vitu ambavyo vimezungumzwa hapa ni swala zima la miradi ambayo imefanyika kwenye kata hii ya Mtonya, ikiwemo swala zima la uboreshaji wa miundombinu, lakini pia shule, mambo yote yamekaa vizuri. Tukasikiliza hapa kile ambacho kimewasilishwa hapa kupitia mtendaji wake wa kata hii ya Mtonya, ndugu Mukwala. Hii ni Faruku Online TV na mimi naitwa Faruku mwana wa Ngonyani. Nikusisitize, endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa leo nimekuja mbele yenu nikiwa na mtendaji wangu wa kata na wakuu wa idara kuisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ndani ya kata yenu ya Mtonya. Najua yatakayosomwa mnayafahamu, lakini ni wajibu kuja kuwasomea ili yakae kwenye maandishi, lakini yakae kwenye vichwa vyenu, miradi iliyotekelezwa na thamani yake ya fedha.
Miradi mingi imetekelezwa. Kwa umuhimu wake nitaisoma. Mradi wa kwanza ni ununuzi wa kiwanja cha ujenzi wa ofisi ya mtaa Haikata, michango wa Mheshimiwa diwani na jamii kiasi milioni 1,500,000. Ujenzi wa ofisi ya mtaa Haikata, mapato ya ndani milioni 25, kwa maana kwa mwaka huu wa fedha, kwa mwaka wa 2024 tulipata milioni 15, mwishoni tukaongeza tena milioni 10, na jana tumepokea vifaa lukuki vya kukamilisha ujenzi wa ofisi hiyo. Makofi. Ununuzi wa kiwanja cha ujenzi wa ofisi ya mtaa Mtonya B pamoja na gharama zake za kuanza ujenzi jumla milioni 7,463,500 zimepokelewa. Ukarabati wa madarasa matano na ofisi mbili shule ya msingi Singino milioni 50. Ujenzi wa kituo cha bodaboda 700,000. Ujenzi wa matundu sita ya vyoo shule ya msingi Singino milioni 12,500,000. Ukarabati wa madarasa manne yaliyokuwa yanavuja shule ya msingi Singino milioni 1,265,500. Utengenezaji wa madawati 65 shule ya msingi Singino milioni 5,400,000. Usafishaji wa mfereji mkubwa wa Mtonya Kisungule na mifereji ya ndani milioni 2,500,000. Kufanya jumla ya fedha zilizopokelewa kwenye kata ya Mtonya kwa mwaka 2024 kuwa ni milioni 106,299,000 bila senti. Kata tumefanikiwa kuwajengea kituo cha bodaboda vijana wetu kilichogharimu shilingi 700,000. Kituo hicho kitawasaidia kuendelea kutoa huduma bila kikwazo, hasa nyakati za mvua na jua kali. Sekta ya mifugo, wananchi wameendelea kunufaika na huduma ya ugani hasa katika sekta hii ya mifugo, kwani idara kupitia mtaalamu wake imekuwa ikitoa elimu ya ufugaji wenye tija kupitia mikutano mbalimbali ya kisheria. Aidha, ushauri wa kitaalamu huwa unatolewa katika kukabili changamoto za magonjwa ya mifugo, kanuni za uchinjaji na kadhalika. Sekta ya michezo, utamaduni na sanaa. Katika kipindi cha mwaka 2024, ilani imezingatiwa kwa kuendesha matamasha mbalimbali ya michezo ambayo yalilenga kutoa hamasa kwa jamii juu ya kujitokeza kushiriki hatua mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, ikiwemo kujiandikisha, kugombea nafasi za uongozi pamoja na kupiga kura. Miongoni mwa michezo iliyofanyika ni pamoja na jogging, rede, mashindano ya bao na drafti, mashindano ya kufukuza kuku. Mwisho tulifunga kwa ligi ya mpira wa miguu iliyojulikana kwa Ndile Uchaguzi Cup, na kata yetu ya Mtonya iliibuka mabingwa wa mashindano hayo.
Lakini pia wajumbe walipata nafasi kuweza kuchangia kile ambacho kimewasilishwa kwenye ilani hii. Nini ambacho wao wamekizungumza kuhusiana na kile ambacho kimefanyika hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia muda niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa na nahisi hata na wenzangu pia tumeusikia.
na tumeupokea na asilimia zote tumeukubali. Kwa hiyo nitoe tu shukurani kwa mheshimiwa kwa jitihada zako ambazo umepambana na unaendelea kupambana kuipambania Mtonya. Mheshimiwa, umepambana na kushukuru. Lakini kwa moja wewe umeshakuwa sasa meya wa jimbo hili lote hili Mtonya, hasa Mtonya A, Mtonya B. Maana chanzo hiko kipo Mtonya B, lakini naamini ni cha tarafa mzima kinachota maji pale kisimani. Kwa kweli kile kisima kimekufa. Na hata kama ukafanya mzunguko tu wa kutembelea pale ukakuta jinsi yale maji yanavyotoka pale, ukaenda nyumba ya mtu ukasema naomba maji ya kunywa, ukauliza maji haya yamechotwa wapi, wakwambia saruji, hauwezi ukanywa.
Kwanza kumshukuru diwani wetu Bi Shadida Ali Ndile. Kwa hakika mimi mwana wa Haikata cha kusema kwamba hatuna malipo ya kumlipa yeye, ila Mwenyezi Mungu ndiye atamlipa. Kwa mtazamo mkubwa, kwa kasi kubwa ambayo ilikuwepo Haikata na mazingira ya Haikata kung'ara kote, tumezungumziwa kwamba fedha za ndani ambazo zimeingia kwenye mtaa wangu Haikata ni milioni 25. Yaani fedha za ndani. Kuna pesa zingine ambazo zilitoka za msaada akazichopoa akasema nazileta Haikata.
Kwa hiyo sasa mimi sitaki wananchi wangu watabike wakati wewe mwenye kitengo chake hupo. Naomba utupe majibu juu ya swala lile, utalifanyia lini kazi? Liko kwenye mkutano wa halmashauri kuu.
Hilo swala tutakuja Jumamosi kwa sababu wale wataalamu tunawategemea wengine wale wameenda vijijini, Mtwara vijijini, Mkunwa huko.
Ndio.
Kwa hiyo tumewasiliana nao Jumamosi.
Ndio.
Tutakuja hapo tufanye utafiti.
Ndio.
Kuna njia mbili hapo tutafanya. Tutaweka makisio ya hiyo, tukiona habari inasumbua tutaweka makisio ya kujenga mnara, kuweka tenki ili watu wachote hapo maji.
Ndio.
Tukinani tutarudisha miundombinu yake kama zamani sasa.
Ndio.
Ya hilo bomba la nani hiyo.
Ndio.
Ila sasa jamii inabidi ichangie.
Ndio.
Hiyo inachangia hivi kitengenezwa kama pale Kilima Hewa.
Ndio.
Ili kiharibika siku ya kwanza.
Wewe wajibu wako kwanza kutengeneza habari hizo zitatuhusu sisi. Juu ya uendeshaji wa hapo linatuhusu sisi.
Basi sawa.
Wewe wajibu wako.
Sasa Jumamosi tutakuja au kabla ya Jumamosi. Akirudi tu ikiwa kesho kesho kutwa nitakuja nao kwanza kuna nini?
Sawa,
Tufanye utafiti afu tuna nini? Tutoe gharama.
Haya, ukifika fikia ofisi ya mtendaji wa kata.
Sawa.
Yeye atamtaarifu mwenyekiti wa mtaa husika. Muende mkatafute majibu ya changamoto hiyo.
Hilo limeisha.
Na nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuweza kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia tumefikia tamati wa taarifa kutokea hapa kata hii ya Mtonya iliyopo tarafa hii ya Mikindani, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Naitwa Faruku Mwanangonyani. Bye bye.